Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametujalia tena na wakati mwingine kufikiana tena katika jina la Yesu Kristo. Na kama ilivyo kawaida ya kuhubiri Injili, lazima Injili ihubiriwe na ni lazima Injili iende mbele. Kwa hivyo hakuna wakati Injili itabaki nyuma. Injili itaenda mbele kwa sababu mitume walituhubiria, manabii wa kale walituhubiria, Yesu Kristo mwenyewe alipokuja alituhubiria, na pia akatuachia jukumu kama kanisa. Alipomnyang'anya shetani mamlaka, pia akatuachia jukumu kama kanisa ili kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Basi hivi siku ya leo neno la Bwana linatupa tumaini ya maisha na linatupa tumaini tukijua kwamba sisi tunayewatumikia Yesu Kristo, sisi si watu wachache sana, wala si watu wadogo sana katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni watu tunayemtumainia Kristo milele na hata milele kwa jina la Yesu. Sasa nikuwa nimekuja mbele zako, nimekuja na neno la tumaini na kukwambia kwamba haujasahaulika. Na venye ulivyo hujasahaulika. Venye ulivyo si ati umebaki nyuma. Venye ulivyo si ati Mungu ako mbali na wewe. Hapana, Mungu yuko karibu nawe katika jina la Yesu. Mungu anatawala mbele zako katika jina la Yesu. Sasa ujue kwamba Mungu ni mwaminifu katika jina ya maisha yako. Sasa nimekuja na neno la tumaini siku ya leo na kukueleza kwamba Mungu ni mwaminifu katika jina ya maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka nikusomee neno la Bwana ili uelewe hiyo tumaini ni nini, uelewe nini ninachokueleza. Na neno, kichwa cha neno ni kinasema ya kwamba Mungu atakupigania vita mbele ya maadui zako katika jina la Yesu. Nataka nisome kitabu cha Esther, kitabu cha Esther 7 mstari wa 6. Nataka nikusomee na Mungu atakubariki. Maandiko inasema Esther 6, Esther 7 mstari wa 6 inasema, Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na mbele ya malkia. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno tumehubiriwa kwa muda mrefu sana, tumeelezwa historia kwa muda mrefu sana, wahubiri tofauti tofauti wamekuhubiria, lakini pia leo nataka nami nikuhubirie Injili, nikuambia kwamba kuna tumaini katika ndani ya maisha, na tena kuna kupiganiwa katika ndani ya maisha. Maanake neno la Bwana linatuambia wakati ule wakina wakati Esther na Mordekai, Mordekai waliinukiwa na Hamani. Hamani alitaka kuua Wayahudi, akataka kuwamaliza, akataka kuwapunguza, akataka kumaliza Wayahudi, maana ni wale watoto wa Mungu walikuwa na maabudu Yesu Kristo. Lakini maandiko inasema wakati Hamani alipanga kuua Mordekai na kumtundika katika ndani ya mti, Hamani alienda akatengeneza mahali amsulubishe mtumishi wake, akachukua kamba akaweka pale mahali atamtundika, na kapanga ili aende akatafute ruhusa kwa mfalme. Lakini maandiko inasema wakati Mordekai alipogundua ya kwamba wamepangiwa kuuawa, wamepangiwa kumalizwa, Biblia inasema alivaa nguo za magunia. Maanake akaingia ndani ya toba, akaingia maombi ya kuhuzunika, akaingia maombi ya kumulilia Mungu. Maandiko inatuambia ya kwamba Mordekai alipojikusanya akatumana kwa Esther. Esther naye akaelezwa zile habari. Esther naye akasema basi na tufunge siku 3 na mimi pia nitaenda mbele ya mfalme. Na ndiposa unasikianga ya kwamba neno likituambia kwamba Esther alienda kinyume na sheria mbele ya mfalme. Aliingia kinyume na sheria mahali astahili kuingia. Lakini maandiko inasema wakati mfalme alipatiwa ile habari, mfalme naye akahuzunika sana. Akashindwa, kwa nini wanataka kuuawa? Mbona wako na makosa gani? Na Biblia inasema mfalme akachukua kitabu cha kumbukumbu, akaangalia matendo ya Hamani, akaangalia matoleo yake, akaangalia jinsi alivyofanya. Lakini maandiko inasema siku ya karamu ile Esther alitengeneza karamu. Hapo ndipo Esther aliambia mfalme ya kwamba tunaye adui mwenye ametupangia kutumaliza. Adui anaitwa Hamani. Na akasema ya kwamba ndio huyu mtesi wangu na ndiye ni Hamani kabisa, mtu mbaya kabisa. Na Biblia inasema Hamani aliposikia hiyo maneno, maandiko inasema ya kwamba akaghadhabika mbele za mfalme na mbele za malkia. Haleluya. Hivi leo nami nataka nikueleze ya kwamba umezungukwa na maadui, magonjwa yamekuzunguka, madeni yamekuzunguka, watu wamekuzunguka, watu wamekunena, wamekupatia mpaka majina. Wengine hawalali kwa sababu ya maisha yako wakuhangaishe, hata kule kazini, hata kule manyumbani.
Hata wengine ni wakaribu pamoja na wengine unakula nao, wengine ni wale uliosaidia, lakini wamekusanyika ili wakumalize. Wamekusanyika wamalize biashara yako, wamekusanyika ili wakutese, wamekusanyika ili wakumalize. Usiku na mchana wanakaa vikao ili wakumalize. Lakini nataka kuambia siku ya leo kwa jina la Yesu, wacha mambo yako leo ijulikane na mfalme Mungu wa Israeli, ijulikane na Mungu muumba wetu, ndiyo mfalme wa wafalme. Na mfalme atakapojua isho yako, atakapojua maadui zako jinsi wanavyokusunguka, hakika ninakwambia ukweli mkamilifu, wale wote wataangamizwa kwa jina la Yesu. Mahali pote wanataka ukaangamie, wao ndio wataangamia. Mahali wanataka ukaishe, wao ndio wataisha kwa jina la Yesu. Mahali wamekupangia wewe ukufe, wao ndio watakufa. Mahali wamekupangia uende mochari, wao ndio wataenda mochari. Mahali wamekupangia utaisha, wao ndio wataisha kwa jina la Yesu. Mahali wamekupangia watakutundika juu ya mti, wao ndio watalala katika ndani ya mti. Mahali wamepanga utaenda nyumbani, hautaenda kwa jina la Yesu Kristo. Maana tunaye mfalme aliye juu, na mfalme aliye juu ni Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye mfalme. Maandiko inasema Esther alipoeleza mfalme akamwambia, ndio huyu adui yangu na ndio huyu Hamani, ni mtesi, mtu mbaya. Manake hakuna siku mtu mbaya anaweza kaa karibu na wewe alafu tarajia kutende mambo mazuri. Hakuna mtu mbaya anaweza kaa karibu na wewe halafu ati ungojee ya kwamba akuinue. Hapana, kazi yake ni kubomoa walio wema wa Mungu. Sasa akapanga atatundika Mordekai kwenye mti, lakini kile alikuwa amepanga, ile kifo alikuwa amepangia Mordekai kikamgeukia Hamani kwa jina la Yesu Kristo. Nami leo ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, wanaokusunguka wote wakapotelea jehanamu. Wale maadui wamekupanga kumaliza wao wakaanguke. Wenye wamesema utaendelea, utaendelea kwa jina la Yesu. Kama wamepanga utakufa, hautakufa mpaka utakapoona makuu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Hizo vikao wanakaa, basi mfalme wa mbinguni atambue, Mungu atambue mateso yako, Mungu atambue maadui zako wote, alafu sasa awageuzie kila kitu anachokupangia kwa jina la Yesu Kristo. Hivi leo ninakuambia na kupatia neno la tumaini ya kwamba usikuje ukamwacha Mungu useme hapana, nimekaa kwa Mungu sana, nimefunga na kuomba, kwani Mungu haoni? Hapana. Mungu wa mbinguni anaona ishu yako yote, anaona taabu zako zote, anaona jinsi unavyoteseka, anaona jinsi unavyomtafuta usiku na mchana. Sasa Mungu anaona, maana ni mfalme, na kwa sababu anaona, kwa sababu ni mfalme, lazima atajibu kwa moto kwa jina la Yesu. Alafu akamate maadui zako wote na apeleke jehanamu kwa jina la Yesu. Si kusema ya kwamba nyumbani kwetu kumejaa operation, sasa operation itakoma kwa jina la Yesu. Si kusema kwetu kumejaa makaburi, sasa hicho kifo kimesimamishwa kwa jina la Yesu. Si kusema kwetu watu waolewi, sasa mtaolewa kwa jina la Yesu. Si kusema kwetu watu wapate kazi, sasa mtapata kazi kwa jina la Yesu. Si kusema ya kwamba maadui wamejaa, wachawi wamejaa usiku na mchana, wale watakufa kwa jina la Yesu, alafu wakuache ukiwa unaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, usikate tumaini, usikate tamaa, na ngali bado tuna mfalme mwenye tunaweza pelekea tatizo zetu na kuzipokea kwa jina la Yesu. Na mfalme wetu ako juu mbinguni, na ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyo ndiye ako na tumaini letu na tumaini la milele hata milele. Usiogope mtoto wa Mungu. Imagine ya kwamba mfalme wa mbinguni sasa anataka kujibu maombi yako sasa. Kwa jina la Yesu, ajibu maombi yako leo, ili basi maadui zako washangae, washindwe na huyu mtu ametenda nini, huyu mtu ameenda wapi, huyu mtu amepitia wapi? Ni kwa sababu shida zako zote umepelekea mfalme wa falme, na ndio Mungu wa miungu, mwenye kuachilia moto, mwenye kubadilisha anga, anga kuwa ingine kitofauti. Basi nabadilisha anga yako ikawake moto kwa jina la Yesu. Maadui wanapokuona wakutoroke, maadui wanapokuona wakimbie, wanapoona utukufu wa Mungu wakimbie katika jina la Yesu. Ni kwa sababu mfalme wa falme anaenda kujibu kwa moto katika juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Wacha Mungu aonekane katika juu ya maisha yako. Watambue kwamba kunaye Mungu anaishi juu mbinguni. Wacha Mungu akutendee katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Usiogope tena, wala usibabaike tena, wala usiache kumtukuza Mungu. Usiache kuomba. Omba kabisa kwa bidii. Ishu yako yote pelekea Mungu katika jina la Yesu. So mwana wa Mungu, nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Nataka nikubariki na nikutendee makuu. Mungu akutendee makuu kwa jina la Yesu. Mahali pote ulipo katika dunia nzima, ukiwa uko Kenya, uko Amerika, uko wapi, uko Sudani, everywhere katika ndani ya earth, wacha Mungu akutembelee mahali pote ulipo kwa jina la Yesu.
Sasa nataka nikuombee na shida yako Mungu akutane nayo na kujibu. Maadui zako wote waanguke kwa jina la Yesu. Nataka nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaombea huyo mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Mwingine anasema hana kazi, mwingine amezungukwa na maadui, wengine waolewi, wengine atakuwa ni ngumu, wengine shinda zinapatikana katika ndani ya familia yao, wengine ni vifo kila wakati, wengine ni magonjwa inafuatana huyu mpaka kwa ule mwingine. Hivi leo kwa jina la Yesu Kristo naangusha kila adui anayemzuilia, naweka adui anayemzuilia katika jina la Yesu. Adui mwenye anazuilia hii maisha yote ninaiondoa kwa jina la Yesu, na chochote walichomtegezea basi nakigeusha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ikageuke na kupiga wale maadui wa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikatende mema kwa mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. So mahali ulipo, mimi naitwa Pastor Peter Njue, niko Shanzu, Mombasa. Mahali ukipita mahali panaitwa Utange, hapo ndipo tunahubiria Yesu. Kama uko within Mombasa, tunakualika katika ndani ya kanisa letu, lakini kama uko mbali na Mombasa pia tunasema enda kanisani, usikae nyumbani. Hapo ndio kuna tumaini la milele. Na ni kwa jina la Yesu Kristo ubarikiwe na upokee dabodabo kwa jina la Yesu Kristo. Tumaini liko na Bwana katika juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Amen.